Naam. E bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na issue ambayo ilikuwa inamwandama Mwijaku. Mwijaku bwana amejichanganya na watu wa Yanga wameanza kulichukulia ili swala serious. Ni kwamba rasmi kabisa ni kwamba timu na mashabiki na wadau mbalimbali kutoka katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans wameanza kujikusanya kwa ajili ya kwenda kuchukua mke. Kwa mujibu wa watu ambao wanazungumza huko mitandaoni ni kwamba ukishasema kwamba mimi namuweka bondi mke wangu au kama kitu fulani kikitokea basi mke wangu mtu fulani amchukue, ni kama vile unakuwa umeweka nadhiri na ni jambo ambalo huwaga linachukuliwaga serious sometimes, kwa mujibu wa wadau, hususan kwenye upande wa kidini ya Kiislamu. Yani maneno unayoyazungumza inatakiwa uwe nayo makini sana kwa vijana wa Kiislamu, kwa sababu ukizungumza unakuwa umeweka nadhiri na watu wanaweza kalichukulia lile swala serious. So Mwijaku yeye alifanya interview siku moja kabla ya mechi ya jana ya Yanga na Simba, akasema wazi kabisa kwamba kwa jinsi ambavyo yeye anakiamini kikosi cha Simba, iwapo kama watafungwa na Yanga basi moja kwa moja yeye anajitolea mke wake achukuliwe aolewe na Ally Kamwe. Hicho ndo kitu ambacho alikizungumza Mwijaku. Sasa hii issue bwana imekuja kuleta madhara kwa namna moja au nyingine, kwa sababu kweli Simba imefungwa goli moja, goli lilifungwa na Maximilian Nzengeli siku ya jana. Na hiyo bwana, moja kwa moja ukilinganisha na kauli ambazo alikuwa amezizungumza Mwijaku ni kwamba vijana wa Yanga pamoja na wazee pamoja na wadau mbalimbali wakawa wameshajiandaa kabisa on the next day kwa ajili ya kwenda kumchukua mke ambaye Mwijaku alikuwa amemweka rehani. Na hicho ndo kitu ambacho kweli kimetokea, na hili swala bwana limezungumzwa mpaka pale Wasafi wakina Maulid Kitenge wamelizungumzia hilo swala kwamba DC Mwijaku jana alikuwa na misiba miwili. Kwanza kabisa ulikuwa ni msiba wa kuhusiana na rehani kumweka mkewe kwamba Simba ikifungwa basi mkewe aolewe na Ally Kamwe, lakini pia na mambo mengine ya kisheria ambayo waliyazungumza wao wenyewe pale wakina Maulid. Lakini ukiachana na hilo pia, mara tu baada ya mechi ni kwamba Ally Kamwe mwenyewe alizungumzia hilo swala, akasema kabisa kwamba siku mbili zijazo huko mbele nitakuwa na mimi pia niko kwenye ndoa, kwa sababu Mwijaku tayari ni kama vile amempa taraka mkewe kuhusiana na swala hilo. Kwa hiyo ilikuwa ni issue ambayo watu walikuwa wanaanza kuichukulia serious, lakini tunaelewa kabisa kwamba hii yote ilikuwa ni utani, inasemekana hivyo, umeona bwana. Lakini sasa asubuhi ya leo ndipo mambo yakaanza kuwa serious, watu wakaanza kuedit picha za mke wa Mwijaku akiwa na swali, afu katika kichwa cha Mwijaku wanaweka kichwa cha Ally Kamwe. Lakini pia vile vile tumeona pia wadau mbalimbali huko mitandaoni wamekuwa wakiedit picha za Ally Kamwe akiwa yuko na mke wa Mwijaku. Lakini ukiachana na hilo, kitu kingine ambacho tumekinotice bwana ni kwamba imekuwa official sasa, vijana na wazee wa Yanga pale, mashabiki pamoja na mzee Mpili akiwa mbele kabisa, wakawa wameshaanza kuandaa mazingira ya kwenda kuchukua mke kama vile ambavyo mwenyewe Mwijaku alivyokuwa amezungumza. Umeona bwana, hebu sikiliza hii hapa. Maandalizi hayo ya ndoa baada ya Mwijaku kuzungumza alichokuwa amekizungumza kwamba iwapo kama Simba ikifungwa na Yanga basi mkewe aolewe na Ally Kamwe.
Mwijaku, harusi tunayo na tunatamba nayo. Harusi ya Mwijaku, harusi ya mke wa Mwijaku inasimamiwa na Mzee Mpili, baba wa familia, baba yetu, baba Mzee Mpili akiamua jambo halishindikani. Harusi tunayo na tunatamba nayo, waandishi wapo, mke atachukuliwa live, tunachukua mke na mbwa. Mwijaku ametuonesha mbwa. Bwana harusi ana furaha kweli kweli na mabesti mane zake. Aya ya kuelewa, tarudi nyumbani kutembea. Aya ya kuelewa. Mwijaku tunakuja, tunakuja Mwijaku.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa, lakini hii Mwijaku mwenyewe mara tu baada ya kuona kwamba matokeo yalivyokuwa vile yalivyokuwa jana, ni kwamba Mwijaku alikuwa anaonyesha kabisa kwamba amekuwa stressed, alikuwa na haha. Mwijaku alikuwa na mawazo mengi sana, na akaenda mpaka nyumbani kwake kuonyesha kwamba ana mbwa pale, iwapo kama mtu akisogea kwa ajili ya jambo la kutekeleza kile alichokizungumza Mwijaku, basi moja kwa moja bwana yeye atafungulia mbwa. Hatakuwa na maneno mengi. Atakachokifanya Mwijaku alidai kwamba atafungulia mbwa. Na Mwijaku alionekana akiwa na majonzi makubwa sana baada ya matokeo kuwa vile alivyotokea, Simba kufungwa goli moja na Yanga.
Duniani, duniani tumekuja kutembea. Duniani, duniani tumekuja kutembea.
Nachokipata mimi nagawana na wenzangu.
Yeah, so hiyo ni klipu nyingine ambayo imemuonyesha Mwijaku akiwa amekaa kitandani, akiwa amefungwa kamba, akiwa anaimba wimbo huo kama vile kujutia yale yote ambayo alikuwa ameyazungumza before. Umeona bwana. Kwa hiyo ukiachana na hilo, pia kitu kingine ni kwamba watu wa Yanga bwana walikuwa wamelishikilia ile swala kidedea, mpaka kuna range nyeupe ilikuwa tayari imeshapambwa, imewekwa maua ya njano, imewekwa maputo kwa ajili ya kitu ambacho kilikuwa kimezungumzwa kwamba Mwijaku ameamua kumgawa mkewe kwenda kwa Ally Kamwe, na kulikuwa mpaka ile Range Rover yenyewe ambayo imepambwa kwa ajili ya harusi hiyo pale Jangwani ilikuwa mpaka imeandikwa kabisa plate number Ali and Alice. Alice ni jina la mke wa Mwijaku. Kwa hiyo mambo yalikuwa yako very intense. Unaelewa eh? Mambo yalikuwa very intense, yani kusema ule ukweli. Wakina Juma Lokole wameposti sana hizo, akasema bwana, sitaki utani na watu wa Yanga kabisa, pole sana kwa Alice. Umeona wanadai kwamba watu wa Yanga wamelichukulia ile swala serious kwa kitu ambacho alikuwa amekizungumza Mwijaku. Kwa hiyo ni kwamba hali imekuwa watu walikuwa wanaichukulia serious leo asubuhi kabisa hii issue, na mambo yalikuwa ni moto kweli kweli. Ngoja nikusomee baadhi ya comment ambazo zimejitokeza baada ya kuonekana kama vile kweli watu wa Yanga walikuwa wanataka wakachukue mke kama vile alivyoahidi Mwijaku. Kwa mfano, kwa mtu hapa amesema kwamba bwana, my day song. Kwa mtu anasema bwana, leo nimeamini kabisa kwamba hizo timu za Yanga na Simba zinatumika kutoa watu kwenye ajenda za kitaifa. Kwa mtu anasema bwana, Mwijaku kaya timba, tupo serious, tunataka mke. Kwa mtu anasema bwana, Tanzania hii ndio nchi yangu naipenda sana. Kwa sababu kwamba hivi wale wanaume wanaopiga mbili. Okay, haya. Kwa mtu anasema bwana Mwijaku omba samahani na umlipe Ally Kamwe fidia. Hawa jamaa wako serious aisee, mke ataondoka huyo. Kuna mtu alikuja kuandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa amekuja amecomment amesema kwamba Mwijaku alikosea jamani, alikosea, huyu ni mtu wa kumwacha tu, uaga wakati mwingine anazungumza na hamaanishi. Kwa msema kwamba bwana wafike tu tuone kitakachotokea. Kwa msema kwamba bwana sema Tanzania tuna raha sana. Wakenya wakiona hii utasikia Tanzania ni empty man na bado tuna maisha bora kuliko wao. Of course Bongo siku hizi maisha yanakuwa mazuri tu na burudani ni kama hivi za kutosha, au vipi bwana? Okay, kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana akili zetu tunazijua wenyewe bwana, huyo mke tunaenda kumchukua. Kuna mtu amesema kwamba bwana tena tunaenda kuoa na gari za kwenda bwana, gari kama hizo marenji kama kawaida. Kwa mtu kwamba bwana huyo mwaka huu anabeba mimba chapo tu, tupeleke watoto shule. Kuna mtu ameandika hivyo. So hii ni utani wa mashabiki wa Yanga kwenda kwa mashabiki wa Simba kama vile Mwijaku tunavyomuona. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo watu bwana walikuwa wamelichukulia serious ili swala to the maximum. Kwa hiyo majuto kwa Mwijaku. Bwana endelea kutufuatilia, tutakupa update zaidi kuhusiana na swala hili. Hii ni moja kati ya topic ambazo zime make headline sana siku hii ya leo. Hakikisha unazidi kuwa karibu nasi, weka maoni yako na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.